Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Tembo Gold Mining uliopo wilaya ya Geita wameishukuru serikali kwa kuwaboreshea miundombinu ya uchimbaji ikiwemo upatikanaji wa umeme wa uhakika na kuimarishwa kwa suala la usalama mgodini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mohab TV, wafanyakazi wa mgodi wa Tembo Gold Mining wanafafanua namna ambavyo wameendelea kunufaika na shughuli zao za uchimbaji wa madini.
Mimi naweza nikasema huu mgodi na ushukuru na uongozi wote wa huu mgodi, naweza nikasema na ushukuru kwa usimamizi wao mzuri. Maana yake uongozi ulioko humu unatusimamia vizuri, hamna hata mgogoro. Make wa mama hapa tunatoka tunakuja salama, tunarudi salama, wala hatuna buguza yoyote kwamba mtu anaweza akasema anakuja hapa mgodini anapata hela yake ananyang'anywa, wala kazi yake anavyoifanya hapo. Tunagodagoda kama unavyoona hii mifuko iko hapa hapa, huwa wamama tunagodagoda, tunaiweka hapa, tunakuja tunapuliziwa, tunaenda tunasaga, tunapata hela zetu za matumizi.
Dira ya maisha yangu nimeyapata kupitia hapa. Kabla ya ajira hii nilikuwa ni mtu wa chini sana ambao huwezi ukaamini, lakini namshukuru Mungu kwamba mpaka dakika hii niko vizuri, na shukrani nyingi ziende kwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru sana naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwa kuturahisishia miundombinu ya uchimbaji, kwa kutuletea umeme katika mgodi huu. Sana umeturahisishia sana mfumo wa shughuli za kazi.
Tunashukuru kwa fursa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Tumenufaika, tunapata kipato kupitia mgodi huu kwa ajili ya fursa ile aliyoitoa yeye, sisi tunapata kipato.
Mwenyezi Mungu awabariki sana waliopo wote katika sekta ya madini wote. Ninavyojua ninayaona mafanikio makubwa huko tunakoelekea, kwa sababu zamani kama tumetoka kwenye kuuza pointi moja inauzwa shilingi 5,000, lakini sasa hivi mpaka inafikia 20,000.
Kwa kweli vijana walionao hapa ni zaidi ya vijana 70 kwenye mgodi, ila sasa hivi kidogo wengine hawapo, wako sehemu zingine kidogo, ila wote wana manufaa.
Tunanufaika moja kwa moja kwa sababu kila mtu anajua anavyonufaika, lakini kwa sababu tunapata riziki, tunafanya kazi hapa tunapata riziki. Na nawapongeza tu wakurugenzi wetu Sylvester Buyamba pamoja na Bwana Musa Kasuku kwa kazi ambao wameifanya hapa, kwa sababu wamepunguza namna vijana wanavyokuwa ni waovyo, lakini leo hii wanakuja hapa wanafanya shughuli na wanaendesha maisha yao vizuri.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wakurugenzi wetu wa mgodi huu. Wanaishi na sisi vizuri, wanatufanyia mambo mengi sana.
Nene Idi ambaye ni meneja wa mgodi wa Tembo Gold Mining anafafanua namna ambavyo upatikanaji wa huduma ya umeme ulivyowapunguzia gharama za uendeshaji wa shughuli zao mgodini.
Mwaka 2022 kwa tunachimba kwa kutumia miundombinu ya kutumia mafuta, kwa maana nyingine mashine. Tulifanya kazi takriban mwaka mmoja, lakini maji yalizidi yalituelemea na kushinda kuendelea na shughuli ya uchimbaji. Lakini kupitia Mheshimiwa Dr. Biteko aliposikia kilio chetu kwamba shughuli wachimbaji tunahitaji tuboreshe miundombinu, alijaribu kuboresha kwenye nishati ya umeme, maana na umeme ulitufikia kwa wakati katika eneo letu. Kwa kweli kwa hapo tunampongeza sana. Tumefanya kazi kwa kutumia mafuta, tulikuwa tunatumia zaidi ya lita 200 kwa masaa 24, lakini shughuli hazikuweza kufanyika ipasavyo. Lakini baada ya kupata umeme, leo hii tunafanya kazi vizuri sana bila kuwa na changamoto yoyote ile. Kina mama wapo zaidi ya kina mama 100. Pia vijana wamepata ajira na kuweza kupata fursa ndogo ndogo na kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira. Vijana wengi wameajiriwa hapa katika nyanja tofauti, ikiwemo kuna mafundi vijana wameenda VETA, wamemaliza VETA, wamerudi mtaani, lakini kupitia uboreshaji wa miundombinu Kwenye leseni alizozigawa mama yetu, vijana wamejaribu kupata ajira katika leseni hii.
Masunga Mashauri Nsumbi ni mwekezaji wa mgodi wa Tembo Gold Mining na Musa Kasuku ni mkurugenzi katika mgodi huo. Hapa wanafafanua.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano takribani miaka 4 yuko madarakani, amefanya vizuri sana. Watu wametugawia maleseni, amewagawiwa maleseni watu.
Kwa kweli mgodi wetu kila mwananchi ukimuulizia hapa, hata sita kukwambia mazuri ya hapa, kwa sababu ni mgodi ambao hauna masharti mengi. Mtu anapoingia hapa anaingia tu taratibu zetu za kichimbaji akizifata, anafanya kazi na anapata kipato kizuri tu. Wakati tunaanza kufanya kazi kwenye huu mgodi wa Tembo Mine Mnekezi ambao unajulikana kwa Sylvester Buyamba and Partner, barabara zilikuwa hazipitiki, lakini leo hii kwenda Katoro unaweza ukatumia dakika 10 au dakika 5 kwa sababu ni barabara ambayo imechongwa mpaka imepita mpaka hapa mgodini. Kwa barabara nyingi zimefunguka. Ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa miaka 4 ya mafanikio katika sekta ya madini. Tunajivunia sana kupitia yeye kwa sababu ametuletea viongozi wenye uelewa, hususan ngazi ya mkoa, RMO, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Geita. Lakini pia sitasahau kumshukuru waziri wa madini Anthony Peter Mavunde. Ni waziri ambaye amekuwa ni chachu kwetu, anatupa mwanga kila mnapohitaji huduma yoyote inayohusiana na sekta ya madini. Kwa kweli hatujajuta tangu aingie kwenye sekta hii, hamna sehemu ambayo tumeshahangaika kama sisi wachimbaji, na tunaendelea kumshukuru na bado tunampenda kama waziri wetu. Ni waziri ambaye anaijua sekta ya madini. Kwa kweli wachimbaji hata sekta ya madini hii wanapoiona, sidhani kama wanajuta kuhusiana na hili swala la kiutendaji kimkoa wa Geita.
Mohab TV, Geita.